Popote ulipo, natumai jioni yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye Kioo cha Hoja, mtazamaji, na hii leo bila shaka tutaangazia masuala ya elimu, hasa baada ya kutokea matukio kadha wa kadha, hususan katika sehemu ya Uasin Gishu pale kaunti ya Elgeyo, ama kaunti ya eneo la Uasin Gishu ni kaunti yenyewe katika mji wa Eldoret, kumradhi. Kama umefuatilia taarifa mtazamaji, bila shaka umeona changamoto wazazi na wanafunzi wanazopitia katika kuhakikisha kwamba watoto wanapokea elimu, na sio elimu tu bali elimu bora. Elimu bora huwa mara nyingi inakuwa ama inaandamana na fedha nyingi sana ambazo familia wanapeana ndio mtoto aweze kupata nafasi ile ya kuendelea na elimu. Na fedha hizo mara nyingi unakuta katika familia ambazo hazijiwezi, mara nyingi ima wanachangisha ama wanauza mali zao, hapa ikiwemo nyumba, mashamba, ili kuhakikisha kwamba anafanikisha ndoto ya mtoto wao ambayo yuko katika familia katika kuhakikisha kwamba anapokea elimu bora. Mara nyingi wanatoka nje, maanake kule unakuta elimu ni wepesi sana kupatikana kiurahisi, na unapata kila kitu katika chuo kimoja ambacho uko bila matatizo, kumaanisha unagharamika zaidi. Lakini kuanzia mwaka jana hadi sasa bado kumekuwa na lalama, baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanataka kwenda kufanikisha ndoto zao nchini Ufini kule, ukipenda Finland ama Canada, ndoto zao zilikwamishwa na ikapelekea baadhi kusalia hapa. Walitoa pesa nyingi sana familia zao, mamilioni. Siku ya Jumatatu nakumbuka tulifanya taarifa nyingine ili kuikumbusha mamlaka ambayo ipo maeneo yale kwamba kuna dhulma ambayo ilitendeka kwa familia hizi na mpaka sasa hawajarejeshewa fedha zao. Leo kwenye kipindi hiki, makala haya ya Kioo cha Hoja, basi tunataka tukufahamishe wewe kama kijana ni mbinu gani unafaa kuwa nazo ama mpango gani unafaa kuwa nao katika kuhakikisha kwamba iwapo unataka kwenda kufuatilia ndoto yako katika kupata elimu ya juu, sio hapa Kenya bali nchi za nje, utafanya nini? Haya ni baadhi ya mambo ambayo bila shaka tutajaribu kuyavumbua hii leo kupitia wageni ambao nitakuelezea hapa studio. Alafu pia baadaye tutaungana na mgeni mmoja ambaye yuko katika sehemu ya Ufini kule, atatuelezea kile ambacho kinachoendelea kutoka maeneo yale. Lakini kabla ya hapo pia mtazamaji, kuna makala haya. Kwenye makala haya basi kuna taarifa ambayo mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei mapema siku hii ya leo pia aliweza kufuatilia kiundani zaidi na kuweza kusikia kutoka kwa baadhi ya familia na hata wanafunzi wenyewe kuhusiana na matatizo ambayo wanaendelea kupitia kufikia hivi sasa, wakati ambapo walikuwa wanatarajia kwamba ima fedha zao watarudishiwa au wapewe nafasi ya kwenda kuendelea na masomo yao. Ni taarifa ambayo iliweza kuandaliwa na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu.
Tunajia katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo mzozo umeonekana kutokota ambao unahusisha mpango wa elimu chini ya mbawa za kaunti ya Uasin Gishu, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvutia upande wake, baadhi ya viongozi wakinyosheana kidole cha lawama. Hii leo kwa bahati nzuri ninao wazazi pamoja na wanafunzi. Nataka kutambua hasa kisa na kiini ni kipi haswa.
Mimi kwa majina naitwa Eunice Chelagat Mwalumet. Nina huzuni sana siku ya leo, nina huzuni mkubwa sana kuona kuwa mtoto wangu ako nyumbani tangu alipofanya mtihani wake wa KCSE the year 2020, na tukafanya aka apply wakati ilipoadvertisiwa ya Finland on September 2021, aka apply September, na kwa bahati mzuri akapata, wakaenda kufanya interview pale RVTTI na akashortlistiwa, na tuliharakishwa sana kulipa school fees ambaye nililipa on February 2022, na tukaambiwa ya kwamba by April watoto wetu watakuwa wameenda. Niliuza shamba yangu ambaye nilikuwa nategemea kwa watoto wale wengine kwa chakula na pia kwa kazi za nyumbani na kulipa school fees, maana nilikuwa nalima hapo ndio nipate mazao niuze nilipe school fees. Sasa hivi niko na mtoto mwingine amemaliza form 4 na huyu ambaye alikuwa amemaliza form 4 na nikamtakia aende Finland, wote wako nyumbani. Wako nyumbani na sina namna ingine ya kupeleka upande mwingine. Wataendelea tu kukaa nyumbani sababu viongozi wetu wa Uasin Gishu County, Mandago na Chelilim wakishirikiana, wamezima ndoto ya watoto wangu, ya mtoto wangu. So nitaishi na watoto wangu hivyo. Pia wengine wako nyuma, hakuna mwelekeo ya kuwasomesha tena unless waturudishie refund yetu. Mimi nataka refund ya shamba langu ambaye niliuza. Kwa sasa sina mahali pa kuishi, ni compound tu Lakini mahali pa kupanda chakula sina. Ninasikia uchungu sana. Mtoto wangu ako nyumbani, aliitwa Egerton University but hakuweza kuenda, alikaa nyumbani na hatukurefer, tuka apply Finland, tukafurahi. Nilikuwa nafikiria by April mtoto wangu akiondoka kwenda Finland tutakuwa tumerejeshewa pesa by December. Nilikuwa naona ndoto ya huyu mwingine mwenye alimaliza form 4 akiendelea vizuri na wale wengine wako nyuma, lakini kwa sasa imekuwa giza, imekuwa ni huzuni mkubwa sana kwangu, ambaye tumekaa tu kwa nyumba tukiangaliana na watoto, nashindwa hata mwenye anaingia form 1 ataenda na nini.
Taking us through is so sad. We never imagined to be here, actually. We had invested in this overseas program. I myself, I was to go to Canada, but now I am still here in Uasin Gishu, having no job, having resigned the other time. But up to now, they have not answered the pertinent issues that we want them to answer. For example, we made payment on October. This is when the current governor was in office. He himself went to Thompson Rivers University. He signed an MOU with them. He went to Northern Lights. So he cannot say that this program was under somebody else. So he must come out clearly and tell us where is our money.
Lakini tulilipa na bado hatukuona outcome. Tukienda kwa county government tunashinda tumepewa shortcut. They don't know all the emotional pain we are going through, all the psychological trauma. Mimi personally nilidefer from Egerton University kwa sababu I had hope and faith in this ilikuwa perfect opportunity for me. My parents had hope in me. Sasa sahii tumebaki tunaangaliana nyumbani. We can't eat, we can't sleep. County government, it's not really fair. You people are blaming each other. Na ukweli ni kwamba pesa tulilipa kwenyu. We don't know any other source. We know only you people. So you constantly saying ati hamna pesa kwa account. Pesa ilienda wapi? Na pesa tulilipa kwa account zenyu. It's not really fair. Wazazi waliuza shamba, wakachukua hadi loan. Wazazi hawalali usiku. They are going through hell. Mwili inawauma, kichwa inawauma. Hawajui tuanzie wapi. Tunaangaliana tu kwa nyumba.
We want to ask the former governor, that is Jackson Mandago, and all the leaders ambao wako concerned in this, help us get our refund. Have a discussion. And the only thing we are seeking is that help us get this money. We don't have any other option for us to settle down, for us to continue with our lives, for us to make these parents comfortable. We are only seeking that follow Article 73 of what you are instated in those offices to do. In the county government, you have Article 73 of the Constitution 2010, how the leaders should participate to handle the funds of the people of Kenya and also go on with the program or any other activity being carried out in the county government of Uasin Gishu. The only chance we have is for these leaders to come together, that is Honorable Jackson Mandago and Honorable Chelilim and all the stakeholders concerned in this program. We are really requesting that you stand up, come together and help these parents and we students acquire the justice that we require. Thank you very much.
Asante sana. Kwa kifupi tu mama, tukimalizia.
Kwa majina naitwa Mrs. Kemei, Mary Kemei. Mimi nasikia uchungu sana kwa ajili ya mtoto wangu ambaye aliwacha shule kikuu, angekuwa ana graduate September, up to now angali nyumbani. Tulimshughulikia tukauza everything. Kuna msichana anatakana aingie chuo kikuu, sina anything, sina anything. Baba yake ameshikwa na stress. Hata afadhali mimi mwenyewe naweza kuja na kuongea, but all in all, Mandago, Governor, don't run away from this program. You are the one, and you know you are the one who come and talk with us. Na ukasema Mandago ameniwachia hii fimbo, tunaendelea pamoja. Na saa hii unasema hauko na sisi. Lazima ukuwe na sisi na lazima uongee na sisi. What we want is only our refund, nothing else. We want only our refund. Help us our children to continue in this country. Unataka waende street wanyang'anye watu pesa ama wanyonge watu? Please, President, wherever you are, listen to us. Don't keep quiet. Kama umesikia President, just come and talk with these people of this Uasin Gishu County. They are not good people because wanaongea maneno ya kutusukuma. Wakati ingine tuliingia kwa ofisi, tulifukuzwa kama I don't know what I will say.
Like dogs. Wakatuambia, what are you looking in this office? We are looking for our children because you are the one who called us to come to that office. You are the one. But now you are feeling that we are, I don't know, thieves or what. Mandago, wherever you are, you are listening. You have children. Governor, you have children. Utuite utuongee na sisi, lakini kuongea kwetu hatutaki kuenda, hatuendi. Tunataka our refund.
Asante sana. Ndizo hisia kutoka kwa wazazi pamoja na wanafunzi wengine wa chuo kikuu cha Kanada, wengine katika chuo kikuu cha Ufini, wakitoa malalamishi yao na kuwataka wadau wanaohusika ikiwemo serikali ya kaunti ya Uasin Gishu na ile iliyopita kuwajibika kwa kiasi kikubwa na kuwapa hela zao, ambao wanasema kwamba kwa kufikia sasa wanapitia msongo wa mawazo, changamoto, wengine wameuza vipande vyao vya ardhi, lakini hadi kwa kufikia sasa hawajapata mwafaka kwenye mchakato mzima. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studio.
Asante sana Elvis Kosgei kwa tu kuweza kukusanya taarifa hiyo. Tulikuwa tuwapate kwa njia moja kwa moja baadhi ya familia, mtazamaji, lakini haitowezekana.